Media TV.
Edgar Mkane mwenye umri wa miaka 23, mkazi wa mtaa wa Kisiwani, kata ya Kivavi mjini Makambako, Njombe, amekamatwa na wananchi wa mtaa huo akituhumiwa kukutwa akibaka mtoto wa binamu yake mwenye umri wa miaka 11 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la saba. Akihojiwa na viongozi wa mtaa baada ya kufikishwa ofisini, mtuhumiwa amesema ametekeleza jambo hilo baada ya tamaa, wakati mtoto huyo alipofika nyumbani kwake kuangalia televisheni, ambapo alimrubuni na kumwahidi kumpa kiasi cha shilingi 1500. Alikuja mtoto peke yake, nami nilikuwa nimelala ndani, nikaingiwa na tamaa, nikamshawishi kukubali, nikamwambia nitampa 1500. Kuna mwingine nilienda polisi kwa kujaribu kufanya vile, ila sikufanikiwa, ni tamaa tu, nami najikuta kufanya vile, amesema Edward. Aidha, mtoto huyo mbele ya viongozi wa serikali za mtaa amekiri kufanyiwa kitendo hicho kwa nguvu baada ya kukataa alipoenda nyumbani kwa shangazi yake kwa lengo la kuangalia televisheni, huku mama mzazi wa mtuhumiwa Edgar Mkane akibainisha kuwa tukio hilo ni la tatu kwa mtoto wake kutuhumiwa kufanya, ambapo amekuwa akimuonya mara kwa mara. Alishawahi fanya akaachiwa kupitia mkono wangu, mpaka hapa nilipo inatetemeka, yaani nimemuonya mara nyingi, lakini naumia, mtoto ananitia aibu, amesema mzazi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Kisiwani Rajabu Shayo amethibitisha kukutwa kwa mtuhumiwa na kuiomba jamii kuacha kumaliza matukio hayo kifamilia ili kukomesha vitendo vya kikatili ambavyo wanafanyiwa watoto. Taarifa hii imerushwa moja kwa moja kupitia KD Media TV. Yaani utapata habari nyingi sana ambazo zipo hapa nchini Tanzania na nje ya nchi. Ya usahau kusubscribe, comment na kushare YouTube channel.